Na mtazamaji wa Data Sports, karibu tena Datani, karibu tukujuze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Siko peke yangu, niko na chambuzi la dunia, wengi hupenda kumuita mzee wa data, si mwingine ni Ramadhani Mbwaduke. Mbwaduke, mambo vipi?
Mi mzima, hofu kwako.
Data zipo, karibu tena.
Kimtindo. Asante sana.
Bana Mbwaduke, kuna stori mbili tatu hivi nataka tupige hapa.
Yeah.
Ligi kuu ya NBC Premier League imesimama kidogo kupisha michezo ya shirikisho, lakini tarehe 3 mambo yanatarajiwa kurejea tena. Mechi mbalimbali zitaanza kulindima. Tutazame sasa mwenendo wa ligi mpaka sasa iliposimama. Kuna timu ziko ambazo zimecheza raundi 21, lakini ziko ambazo pia zimepiga raundi 22. Msimamo wa ligi umekaaje kwenye hizi timu mpaka sasa?
Ukiangalia kwenye msimu wa ligi kama unavyosema kwenda moja kwa moja ni kwamba ligi msimu huu mpaka dakika hii ushindani unaelekea kuongezeka, lakini kuna timu zimejigawa kama zina utawala wao hivi.
Ndio. Okay.
Zile nne za juu ziko kivyao vyao, alafu kuna nyingine za katikati, alafu kuna za chini nazo ziko kivyao vyao, kwa sababu kiwango zile za juu nne zimeinua sana, wakati zilizokopo chini kiwango kimeshuka sana.
Ndio. Okay. Sana.
Nasema hizo sana sana nazitumia kwa kulinganisha na ligi kuu msimu uliopita. Kwa kwenda mbali zaidi ni kwamba kwenye ligi kuu mpaka sasa, unajua msimu uliopita mpaka inachezwa mechi ya 161 kwenye ligi yalikuwa yamefungwa mabao 315, yani ya msimu uliopita, ambao 161 maana yake ilikuwa inafika mpaka kwenye raundi 20.
Ndio. Okay.
Sasa kuna nyingine zilikuwa zimecheza pungufu, nyingine zaidi, ndio maana sikutaka kusema kufikia raundi fulani, nasema idadi ya mechi. Lakini ligi kuu msimu huu kufikia mechi ya 161 tayari ilikuwa imeshafungwa magoli 358. Si ndio? I mean 368.
Okay.
368 wakati ile ilikuwa imefungwa mabao 315.
315.
Kwa unaona kuna ongezeko hapo la mabao kwa idadi hiyo mechi 161 161.
Ndio.
Of course hivi karibuni zimeongezeka tena mechi mpaka 163 mpaka 165. Kwa hiyo magoli yameongezeka kulinganisha na msimu uliopita. Lakini hiyo yote tisa. Hata ukiangalia mfungaji anayeongoza kwa mabao mpaka sasa tayari anaonekana kwamba kwenye kasi ya kuelekea kuchukua kiatu cha dhahabu kuna uwezekano kama kila kitu kinaenda kama kilivyo.
Ndio.
Wenyewe wanasema ceteris paribus, kila kitu kikiwa constant.
Bwana, hiyo kauli watazamaji wangu wanaisikia sana kutoka kwako, lakini unataka ufafanulie zaidi.
Yeah.
Unajua watu wa mpira tushazoea Kiingereza na Kiswahili. Hiyo lugha ni lugha ya wapi Mbwaduke?
Hiyo ni lugha, ni technical jargon, ni neno la kiufundi linatumika kwenye biashara, lakini kuonyesha kwamba kama kila kitu kiko sawa sawa, yani inaenda hivi hivi kwa kasi hii hii.
Mambo. Yes.
Yani kwa mfano nazungumzia hapa, mfungaji anayeongoza ni Mayele, akienda kwa kasi hii ya utupiaji, maanake hapo asiumie, kocha ampange.
Ndio.
Ndio maana nazungumzia mazingira yawe hivi hivi, maana yake kuna uwezekano akawa na mabao mengi kuliko ya mfungaji bora msimu uliopita, kwa sababu msimu uliopita mpaka mechi 30 zinakamilika, anayeongoza kwa mabao alikuwa George Mpole ambaye hivi sasa yupo Saint Eloi Lupopo ya ligi kuu ya Kongo.
Okay. Msimu uliomalizika. George Mpole.
Alimaliza na mabao 17 akawa mfungaji bora. Lakini leo hii anayeongoza kwa mabao ni Fiston Kalala Mayele, ana mabao 15 na assist zake 2.
Mayele.
Lakini tunaangalia mabao 15, mechi zimechezwa 21, si ndio? Maana yake kuna mechi 9 za yeye kuweza kuongeza idadi ya mabao pindi kila kitu kikienda sawa sawa.
Okay.
Sasa hapo maana yake kuna ongezeko vile vile. Lakini anayemfuatia Moses Phiri tayari ana mabao 10, assist 2, amecheza dakika 1443.
Ndio.
Anayefuatia John Bocco ana mabao mangapi? Mabao 9, kacheza dakika 903.
9.
903. Yaani Bocco katika ameapia katika mechi, yani idadi ya mechi alizocheza na point na yani amecheza mechi chache, lakini dakika ndio hizo, mechi kama 12 vya ameshiriki kwenye kikosi chake, lakini chote ana mabao 9.
Okay. Ndio.
Yupo Ndibazonkiza ana mabao 9 akichukua mabao alofunga akiwa Geita Gold ambao ni 4 na Simba 5.
Ndio. 4 na Simba 5.
Kwa hiyo vita inaendelea. Lakini kwenye msimamo ninaposema zile nne za juu zimejigawa ni kwa sababu kuna Yanga baada ya mechi 21 ameshinda 18, sare 2, amefungwa 1.
Yes.
Ana mabao 39, karuhusu mabao 10. Anaongoza ligi kwa pointi 56.
Okay.
Si ndio? Performance ya asilimia 88.8888 ambao kiround ni asilimia 89. Anayefuatia Simba ana pointi ngapi? 50 katika mechi 21, si ndio?
Ndio.
Ana mabao 51, karuhusu 12, kaachwa pointi 6 na Yanga. Angalia hapa kaachwa pointi 6. Wanaofuatia ni Azam na Singida Big Stars wameachwa pointi 7 na Simba kwa sababu wana pointi 43 43, si ndio?
Na Singida Big Stars. Ndio.
Azam inakuwa juu ya Singida kwa sababu tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa.
Ni mabao ya kufunga na kufungwa.
Azam wamefunga mabao 36, wameruhusu mabao 21.
Ndio.
Goal difference, yani tofauti ya mabao wanapata 15. Singida Big Stars wamefunga 24, wameruhusu 15.
24, okay.
Kwa hiyo tofauti ya mabao ni mabao 9, ndio maana Azam iko juu ya Singida Big Stars.
So dakta.
Wale mbili hizi zimeachwa pointi 7 na Simba. Simba inaning'inia hivi. Juu imeachwa pointi 6, chini imeachwa watu pointi 7.
Okay.
Kwa hiyo lazima ikaze, iongeze msuli kutaka kumporomosha Yanga. Yaani ifanye vizuri kwenye mechi zake, lakini wakati huo ikiombea Yanga iteleze ili yenyewe iweze kumkamata. Lakini wakati huo haitaki kukutwa na wao wawili ambao nao wanakaza kumpambania, kumfikia.
Ndio.
Sasa kutoka timu ya nne ambayo ni Singida Big Stars, ndo hapa pana gap kubwa sasa. Ndio maana nasema kuna muachano mkubwa.
Okay. Sawa, kabla tujaendelea mtazamaji, chukua hii kwamba ligi ya msimu uliomalizika mpaka kufikia raundi ya 21 na ligi ya msimu huu. Ligi ya msimu huu inaonekana iko moto kweli kweli kutoka kwa Ramadhani Mbwaduke, data zimekaa sawa. Nakwambia kwamba ushindani umekuwa bora zaidi kuliko msimu uliomalizika kwa timu nne za juu. Mbwaduke, twende sasa kwa timu ziko chini. Umesema hapo awali kwamba zimezidi kuporomoka, yaani mwaka huu kumekuwa na vitu vya ajabu kabisa kwenye kuporomoka kuliko mwaka jana. Kivipi? Weka data.
Kila kitu kufikia mechi 21. Hapa lazima tusisitize hilo kwa sababu mechi zilizobaki, hao wanaofanya vizuri wanaweza kavurunda sana, hao wanaofanya vibaya wanaweza kufanya vizuri sana, mambo yakabadilika.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini kufikia mechi 21 na mechi 22, maana kuna timu mbili zishacheza mechi 22.
Okay.
Geita Gold pamoja na Coastal Union.
Na Coastal Union.
Sasa niliposema pale ukitoka Singida Big Stars inayofuatia ni Geita Gold.
Ndio.
Wana pointi 31. 31 mpaka 43 pana tofauti ya pointi 12 pale. Si ndio? Ukitoka Geita Gold wenye pointi 31 wanafuatia Namungo wana pointi 29. Ukitoka pointi 29 kuna timu zinafuatia zina 25 25. Ukitoka 25 25 kuna timu ina pointi 23.
Okay.
Kutoka 23 kuna 21 21. Kutoka 21 21 ambapo ni pamoja na Tanzania Prisons pale na Dodoma Jiji inafuatia yenye pointi 19 ambayo ni Coastal Union ishacheza mechi 22.
Yes. Okay.
Kutoka pointi 19 inakuja yenye pointi 15 ambayo ni Polisi, alafu ipo mkiani Ruvu Shooting. Kule juu niliposema kulinganisha na msimu uliopita, kwa sababu umetaja na msimu uliopita, nikupe tu Yanga msimu uliopita kufikia mechi 21 ilikuwa imeshinda mechi 17, sawa, sare 4, maana yake ni pointi 55 kwa sababu ilikuwa haijafungwa na unbeaten.
Ndio. Ndio.
Yaani ukichukua 17 mara 3 unapata 51, jumlisha sare 4 ina maana ni pointi 55. Leo hii ina pointi 56, kwa hiyo imepanda viwango, si ndio?
Okay.
Yaani kinara wa ligi. Kule chini wamedrop kama ifuatavyo. Unajua ya mkiani Ruvu Shooting mpaka dakika hii wana pointi 14, huwezi amini.
Ndio, ndio.
Wamecheza mechi 21 wana pointi 14. Ilitakiwa kwa ile ninayosema ile kila kitu kingekuwa vile vile, walitakiwa washinde mechi zote 21, maana yake ni pointi 63.
Okay.
Wao wamepata pointi 14. 14 chini ukiweka 63 ukizidisha mara 100 utapata performance ya asilimia 22.2222. Sawa eh?
Ndio.
Sasa hii huwezi kujua kama ni nyingi au ndogo kama una cha kulinganishia. Timu iliyoteremka daraja moja kwa moja msimu uliopita iliyoshika mkiani Mbeya Kwanza walimaliza ligi kuu baada ya mechi 30 katika pointi 90 wao walipata pointi 25.
Ndio. Yes. 25.
Sasa 25 katika pointi 90 ni performance ya asilimia 28.
Okay.
Sasa leo hii kufikia mechi 21, maana kumbuka mlinganisho wetu ni kiwango cha ufanisi. Yaani zile asilimia, tuzungumzie point. Point huwezi ukasema iliyocheza mechi 21 ulinganishe na iliyocheza mechi 30.
Okay.
Tunaangalia katika mechi 21 ulitakiwa upate pointi ngapi, umepata ngapi?
Okay.
Na yule alomaliza mkiani msimu uliopita alipata pointi ngapi katika pointi ngapi?
Katika kwenye yeah, okay, sawa sawa.
Sasa msimu uliisha msimu uliopita, maana yake ni mechi 30. Unatakiwa upate pointi 90, wakapata 25. Ni performance ya asilimia 28. Leo hii Ruvu Shooting wana pointi 14, 14 katika pointi 63 kwa sababu wamecheza mechi 21. 21 mara 3 ni 63 kama wangeshinda. Maana yake ni performance ndio inasema 22.22. Kwa hiyo hawana sifa hata ya kuwa mkiani kwenye msimamo msimu uliopita.
Kwa maana hiyo Mbeya Kwanza ambayo
Mwishoni hawaifikii Ruvu Shooting performance yao hapa tulipo, hawaifikii Mbeya Kwanza iliyoshuka moja kwa moja.
ilishuka moja kwa moja.
Sio hiyo tu. Iliyofuatia pale juu ni Biashara.
Biashara United.
Biashara walimaliza ligi kuu msimu uliopita na pointi 28.
28.
28 katika mechi 30 ambazo ni pointi 90, ni 28. Hesabu zezi 28, chini unaweka 90, kwenye calculator yako zidisha mara 100.
Chini 90 mara 100.
Utapata performance ya asilimia wamepata pointi 28, utapata performance ya asilimia 31. Biashara.
Ndio.
Leo hii wa pili kutoka mkiani hapa tunapozungumza baada ya mechi 21, Polisi Wana pointi 15.
Okay.
15, lakini utakiwa upate pointi ngapi? 63.
63.
Sasa 15 chini weka 63, zidisha mara 100, utapata pointi, utapata asilimia 23.7 nukta nane, yani kwa ufupi around asilimia 24.
Chini ya 63 tunazidisha mara 100, ndio. Eka.
Sasa asilimia 24 haifikii performance, yani kiwango hiki cha ufanisi hakifikii kiwango cha ufanisi cha Biashara iliyoshuka moja kwa moja.
Cha Biashara United ambayo ilishuka moja kwa moja pia.
Kwa hiyo ya kwanza na ile ya mkiani ya 16 na ya 15, yani Ruvu Shooting na Polisi, hazina sifa hata ya kuwa juu ya Mbeya Kwanza na Biashara, zilishuka moja kwa moja.
Na Biashara ambazo zilishuka moja kwa moja. Swadakta.
Inayofuatia kwenye msimamo Coastal Union ya Tanga. Coastal mpaka hapa wao wamecheza mechi 22, sio 21.
Okay.
Katika mechi 22 walizocheza, uweze amini wana pointi ngapi unajua? 19. Sasa 19 katika pointi michezo 22 ulitakiwa upate pointi 66.
Ndio.
Sababu 22 mara 3, kama ungepata pointi zote tatu ni pointi 66.
66.
Wao wamepata pointi 19. 19 katika pointi 66 ni asilimia 28.7 kwenda na chenga chenga.
Okay.
Kwa hiyo 28.7. Ukiround ndio itakuwa asilimia 29. Haifikii performance, yani kiwango cha ufanisi cha Biashara ambayo ilipata pointi 28 katika 90, ambayo ni kiwango cha ufanisi cha asilimia 31.
Yeah. Cha Biashara ndio 31.
Kwa hiyo nayo haina sifa hata ya kuifikia Biashara. Ndio maana naposema za chini mpaka sasa tulipo zimedidimia, hazina sifa hata ya kuwamo katika timu 16 za ligi kuu za msimu uliopita.
Zimezidi kudidimia chini zaidi. Okay.
Hizi za juu, narudia tena, hizi za juu zimeongeza viwango kiasi kwamba zinapita zile za msimu uliopita.
Okay.
Kivipi? Yanga msimu uliopita walimaliza na pointi 74.
Ndio.
74 katika pointi 90, yani zitokana za mechi 30, ni performance ya asilimia 82.2. Wakawa mabingwa. Lakini hapa tunapozungumza pointi 56 katika pointi 63 ni performance ya asilimia 89.
Asilimia 89 hiyo.
Maana yake imeiacha Yanga bingwa msimu uliopita.
Bora ndio, na mimi hapo sasa ni shairi jinsi ya kugawanya hizo takwimu.
Shaelewa eh? Ushajua sasa.
Ehe.
Hata Simba kwa mfano, msimu uliopita ilimaliza ya pili.
Ndio.
Unajua na pointi ngapi? 61. 61 katika mechi 30, maana yake imepata 61, chini unaweka 90, maana mechi 30 mara 3 90.
Okay. 30 mara 3 90.
61 chini 90 zidisha mara 100.
Mara 100.
Utapata asilimia 67.7777 to infinity, ambayo ni around ndio utailazimisha iwe 68.
Kama hiyo 68 hapo.
Lakini hapa tunapozungumza Simba yenyewe ina pointi 50 katika pointi 63 kwa sababu mechi 21.
Okay.
Hiyo ukifanya 50 chini 63 mara 100 utapata asilimia 79 plus. Kwa hiyo Simba imeipita Simba ya msimu uliopita kwa kiwango cha asilimia ngapi hapo?
Kuna 68 kwa 79.
Karibu kama 11 hivi kwa asilimia tukiround, maana ukiileta chini ni asilimia 67.7 au 67.8, sababu ni 67.7777.
Yes.
Kwa hiyo Simba hii imeperform zaidi kuliko iliyopita, lakini bado ya pili. Azam na Singida Big Stars pointi zao 43. Ukiweka kwa utaratibu huu 43 63 mara 100 utapata asilimia 68.2.
43 kwa 63 mara 100.
Kwa hiyo Azam na Singida Big Stars performance, kiwango cha ufanisi walicho nacho kinapiku Simba iliyomaliza ya pili msimu uliopita. Sisi tunaelewana?
Okay. Nakuelewa vizuri sana bwana.
Kwa sababu wao na 68.2, Simba msimu uliopita ilikuwa na 67.777777. Kwa hiyo kama ungezichukua hizo ukipeleka msimu uliopita kwa kiwango cha ufanisi, hazui nafasi ya tatu na ya nne, zinaenda kwa nafasi ya pili na ya tatu.
Ndio.
Umeshaelewa? Kwa hiyo za juu zimeongeza viwango, za chini zimeshuka.
Zimeshuka chini zaidi na zakati bado zina hang hang pale pale kati.
Wakati ziko sako kwa bako, anytime chochote kinatokea, kwa sababu Singida Big Stars, I mean Geita Gold ya 5 na pointi 31.
Ndio. Ndio.
Inayofuatia Namungo na pointi 29, imecheza mechi 21. Geita imecheza 22.
Okay.
Mechi ijayo na Yanga kwa mfano, wakamduaza Profesa Nabi, wakampiga Yanga, watakuwa na pointi 32, wanaipita Geita Gold.
Ndio.
Lakini wa chini yake ana pointi 25. Yaani wa chini yake kutoka Namungo yenye 29, wa chini yake ana pointi sio 25, 27.
Okay.
Chini yake kuna 25, kuna 25, kuna 23, kuna 21, 21, 19, 15, 14, ndo msimamo umekamilika.
Ndio. Kwa maana hiyo Mbwaduke, sasa kwa ujumla ligi ya msimu huu inaonekana timu nne bora zile zinaendelea kufanya vizuri kuliko msimu uliomalizika, na za chini zinadidimia chini, za kati bado zina hang hang.
Yeah. Yeah.
Conclusion iko vipi msimu ule na msimu huu? Huku nne ziko hivi, huku nne zimeshuka zaidi. Kwa pamoja sasa ligi hii inaonekana bora kuliko iliyopita. Iliyopita ilikuwa bora.
Naweza kusema inaonekana bora zaidi kuliko msimu uliopita.
Ndio.
Ijapokuwa siwezi kufanya conclusion hii mechi 21 tunalinganisha na mechi 30
Yes. Na hata conclusion yetu tunafanya mpaka sasa.
mpaka sasa.
Yes.
Sasa mpaka sasa utamu unaongezeka kwa sababu zile mechi zote zinazohusisha zile tatu za chini zitakuwa mechi dume.
Ndio.
Maana yake hapo unazungumza Ruvu Shooting, Polisi, Coastal Union, kwa sababu wanataka kupambana kujitoa kule.
Na Coastal Union.
Na uwezo huo wanao kwa mechi zilizobaki, kwa sababu wana pointi 14, 15, 19.
Ndio. Ndio.
Walio salama wanaanzia pointi 21. 21 ni mechi moja, ukishinda unazipita pointi mbili walizokupita na unaongeza, kwa sababu Coast ana pointi 19, wa juu yake hapa na pointi 21. Nadhani Dodoma Jiji. Kuna Dodoma Jiji, Tanzania Prisons zote zina pointi 21.
Yes.
Sasa ina maana akishinda tu kapita tayari, katoka kule.
Okay.
Kazi ipo kwa Ruvu Shooting mwenye pointi 14. Atatakiwa ashinde walau mechi tatu, alafu wa juu huko waendelee kuvurunda. Kwa hiyo anakuwa na kazi ya kufanya vizuri, ashinde, alafu atoe dua mbaya anazozijua yeye, wa juu kule wao wachemshe.
Ili wapoteze ndio.
Kwa hiyo in short, mechi za timu tatu za chini zote tamu, alafu mechi zinazohusu timu za nne zote tamu, kwa sababu Yanga tutakao mara zote wasiteleze, kwa sababu pointi 6 maana yake ni mechi mbili tu.
Okay.
Kumbuka katika mechi hizo wanazocheza Yanga zilizobaki 9 pamoja na dhidi ya Simba.
Ya Simba.
Kwa hiyo ina maana unaweza ukasema pointi 3 kwa sababu hii dhidi ya Simba, Simba anaweza wakafanya wakapindua meza wakashinda, wakishinda maana zimebaki 3. Kwa hiyo Yanga hawana nafasi ya kuteleza popote.
Ndio.
Wasipate sare, wasifungwe. Simba anatakiwa akaze kila mechi ili kumfikia Yanga. Anashinda lakini amuombe mabaya. Yaani anasubiri aombe mabaya, sasa sijui Yanga hii iko kama treni ilokosa breki, itapoteza kweli sijui.
Inaweza isikupe kiwango bora lakini ikakupa matokeo.
Yes, imeonekana katika mechi kadhaa hata pale wasipocheza kwa kiwango chao bado wanashinda.
Ndio.
Lakini kuna Azam na Singida Big Stars nao wanamuombea mabaya kama Simba anavyomuombea mabaya Yanga, lakini wao wenyewe wakati ukiwa unaomba mabaya isaidii kama wewe hufanyi vizuri.
Yanga.
Kwa hiyo itabidi yeye aendelee kufanya vizuri, yeye na Singida wafanye vizuri ndo amkaribie au amshushe Simba.
Kufanya vizuri.
Sasa ina maana hizi mechi zote hizi nzuri hizi hutaki kuzikosa katika ligi, na zile za chini zote hutaki kuzikosa. Lakini ni kwamba wanacheza na nani? Wanacheza ama hizi zenyewe za chini na za juu ama na hizi za katikati. Kwa hiyo ligi inazidi kuwa tamu kwa mtindo huo.
Okay. Sawa.
Yeah. Na ni ligi bora namba 9 barani Afrika kwa viwango ikiwa na hizo pointi 29.
Bana, tunajivunia na lazima tuimbe hii.
Of course yes, kwa sababu kwa mujibu wa CAF, shirikisho la soka barani Afrika, timu namba 1 mpaka 12 zinakuwa treated the same. Yaani zote zinachukuliwa sawa kwenye kutoa wawakilishi kwenye michuano yake.
Mashindano ya CAF. Okay.
Ya kwanza mpaka ya 12, ligi bora namba 1 mpaka 12 zinatoa timu mbili za ligi ya mabingwa, timu mbili kombe la shirikisho.
Timu mbili klabu bingwa na timu mbili shirikisho.
Kwa hiyo hapa ilipo Tanzania kwenye uwakilishi michuano ya CAF ni sawa na ligi namba 1 kwa bora barani Afrika ambao ni Botola yenye pointi 142.5, ni sawa na ligi kuu ya Misri yenye pointi 135, ni sawa na ligi kuu ya Algeria yenye pointi 91.5, ni sawa na ligi kuu ya Afrika Kusini yenye pointi 86.5, ni sawa na ligi kuu ya Tunisia yenye pointi 78.5, ni sawa na ligi kuu ya Kongo yenye pointi 51.5, sawa na ligi kuu ya Angola yenye pointi 36.5, sawa na ligi kuu ya Sudani yenye pointi 34, yenyewe ina pointi 29.
Yes, Botola. Ndio. Okay.
Inayofuatia hapo Libya ina pointi 28. Ya nyuma yake baada ya Libya kuna Guinea ina pointi 24, alafu ya mkiani katika viwango vya CAF vile vinavyotoa timu nne ni Nigeria na pointi 17.5.
Okay.
So far so good. Tunapaswa kuwasifia klabu hizi hasa hizi zinazosaidia kuinua viwango vyetu, yani Simba na Yanga. Sema utakavyo, lakini management imara, uongozi thabiti ndio umewezesha timu hizi leo zipo kwenye makundi.
Hapo lazima tuizungumze TFF, bodi ya ligi.
Of course TFF kama custodian, yani wenye ligi yao chini ya Rais Wallace Karia, katibu mkuu Kidao, lazima wasifie.
Ndio.
Wewe sema unavyosema, lakini kuna eneo hili lazima mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Ngeni haki yake mpeni.
Bodi ya ligi Almas Kasonso na timu yake, si ndio eh?
Ndio.
Kwa sababu wao ndo wanaosimamia ligi, lakini pia wadhamini wa ligi kuu, kwa maana unazungumzia NBC, unazungumzia Azam Media, lakini kuna wadhamini wa hizi klabu zenyewe wamezidi kuzipa nguvu kiasi kwamba leo hii huwezi ukakuta klabu ishinde kwenda kwenye kituo eti kwa sababu haina nauli, haina usafiri, au wachezaji wana njaa, mshahara wa uhakika, kituo hadi kituo wanakwenda. Kwa hiyo ligi imeimarika, ndio maana ipo namba 9 kwa ubora barani Afrika. Bingwa una uhakika wa milioni 500 plus milioni 100 ya title sponsorship ya NBC, milioni 600, anaifuatia na mamilioni wanne na milioni 200.
Premier League.
Unakwenda kila nafasi thamani yake kutoka nafasi ya 4 kwenda chini huko, kila nafasi moja thamani milioni 5, milioni 5, milioni 5.
Okay.
Kwa hiyo hata wa 16 hatamani kumaliza 16, bora amalize 15 japo anashuka daraja, kwa sababu wa 15 anamzidi milioni 5 aliokuwa mkiani. Kwa hiyo ushindani utakuwepo mpaka siku ya mwisho.
Sawa.
Excellent.
Mbwaduke, mimi nikushukuru kweli.
Asante sana.
Data zipo.
Hakika.
Data zimeshiba.
Sijui mwenyewe ulizozisikia kama zinakutosha.
Hizo zinatosha Mbwaduke. Bwana, tukutane tena wakati mwingine kwa ajili ya mambo mengine.
Shukrani. Haina shaka.
Bwana, unatusaidia sana. Watu wanapenda data siku hizi. Watu hawapendi porojo.
Unakaribishwa. Unakaribishwa. Naona na nyinyi wenyewe mnajitahidi Data Sports Online.
Yes, sisi tunakupa data zaidi.
Wajanja sana, iko vizuri.
Bwana, kushukuru sana Mbwaduke.
Pamoja.
Bwana, mimi naitwa Nicholas John na huyo ni Ramadhani Mbwaduke akijaribu kutoa data mbili tatu kuelekea kwenye mzunguko wa ligi raundi ya 23, 24 na kuendelea. Mpaka sasa ligi ya msimu huu imekuwa bora zaidi. Tukutane tena wakati mwingine, lakini pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Bye bye.